Rais William Ruto ameongoza taifa hii leo kuadhimisha siku ya kitaifa ya biashara ndogo za kati SME katika ukumbi wa KICC hapa jijini Nairobi. Katika hotuba yake alieleza mpango wa serikali kusaidia wafanyabiashara wadogo kupitia ruzuku mpya na mafunzo ya ujuzi. Alisisitiza kuwa ukuaji wa uchumi unategemea mafanikio ya biashara hizi.
Katika hafla ya kuadhimisha siku ya kitaifa ya biashara ndogo na za kati, Rais William Ruto alitangaza ruzuku ya shilingi bilioni 5 kwa zaidi ya biashara 100,000 kupitia ushirikiano na Benki ya Dunia. Lengo ni kuimarisha upatikanaji wa mitaji, mafunzo ya kibiashara na zana za kidijitali kwa wafanyabiashara wadogo. Ruto alisema biashara ndogo huchangia zaidi ya 80% ya ajira, 40% ya pato la taifa.
Given 26 million Kenyans to have a credit history. Even if you don't pay, at least we have a history that you don't pay. It is still good enough for the next person, that this person normally pays, this other one does not pay. So we have at least brought a credit history to everybody. Of the 26 million people, they now have a credit history, which is a good thing. And the positive thing about a credit history is that you can improve it.
Alizindua pia mpango wa Nyota unaolenga kuwapa vijana mtaji na mafunzo kupitia Hustler Fund. Aliwataka magavana, sekta binafsi na mashirika ya kifedha kushirikiana na serikali katika kuwawezesha wajasiriamali. Aliwahimiza serikali za kaunti, mashirika ya kifedha na sekta binafsi kushirikiana na serikali kuu kuondoa vizingiti vinavyokwamisha ukuaji wa sekta ya SME.
For MSMEs in the manufacturing sector, we are partnering with the county governments to establish county aggregation and industrial parks in every county. These parks will offer shared manufacturing facilities for value addition. By August this year, 13 CAIPs, or county aggregation and industrial parks, will be completed and ready for operationalization.
Hotuba ya Ruto inajiri wakati biashara ndogo bado zinakumbwa na changamoto baada ya janga la korona. Serikali sasa inaweka matumaini kwa ruzuku na mafunzo ili kuinua sekta hii na kuimarisha uchumi wa nchi kwenda juu, kuadhimisha siku ya kitaifa ya biashara ndogo na za kati.